Ya fedha na miongoni mwenu kuna mchwa, sawa? Si mnajuana? Mnajuana, kuna mchwa, mnajua kabisa fulani tukimpa madaraka huyu, baada ya siku mbili tatu kile kienge kitakuwa kimetobolewa, si ndio? Si mnajuana ni? Mnajuana. Sasa njia ya kwanza huwa tunawapa nafasi wao wenyewe, kwa sababu wanajuana na wanajua kabisa nani mwaminifu na nani si mwaminifu. Mara nyingi huwa tunawapa nafasi waende wakajichague wenyewe pale, alafu wanatuletea. Wakituletea na sisi tukiona cha walivyofanya si vizuri, tunawarudisha tena, tunaingia kupiga kura kama tulivyopiga kura, sawa? Jamani, huyu ndio mwenyekiti wetu mpya ndugu Kapaka.
Tuko pamoja? Ndio. Haya, asanteni. SACCOS. Kwanza nipenda leo kusema kweli kwa nafsi yangu imejaa na furaha kwa uchaguzi huu jinsi ambavyo ulikuwa umekwenda. Kwa kamati ambayo mmeiteua ya watu 9, faragha ambayo tumeenda bila kupoteza muda, ningependa kuwatangazia ndugu wajumbe kikao ambacho tumeenda nacho huko, bila shaka, bila kupepesa macho, bila hofu aina yoyote. Ningependa kumtangaza ndugu mwenyekiti wetu mpya Bwana Shukuru Kapapa.
Userembe sana. Pita mbele Kapaka, Kapaka.
Wakati anakata utepe huu, naomba tumshangilie jamani. Sasa ni rasmi, ni Wauza Magazeti SACCOS Limited imezinduliwa rasmi. Mheshimiwa,
Mfumo wa amani na utulivu. Kwa nini? Kwa sababu utalazimika kukwepa sheria. Pale ambapo unatafutwa kwa mujibu wa sheria umeiba, wewe unatafuta namna ya kujificha, hauwezi kuwa na amani. Kwa moja, niwapongeze nyinyi kwa kufikiria njia hii bora na nzuri zaidi ya kusukuma maendeleo kwa njia ya SACCOS. Nyinyi ndio mnawakilisha wenzenu ambao kwa kweli nyinyi ni wauza magazeti, si ndio? Ndio. Sasa nyinyi mna hatua nzuri sana. Kipindi cha nyuma nilikuwa nawacheka waandishi kwamba kazi yenu nyinyi mnakimbia kuandika habari za malori, madereva malori wamegoma na nini kwa sababu hawana mikataba. Lakini kiangalia asilimia kubwa zaidi ya 80 ya waandishi nao hawana mikataba. Kwa hao bwana wanaona raha kuandika habari watu wa malori, lakini wao. Sasa mimi nitumie fursa hii kuwaomba wamiliki wa vyombo vya habari, iwe ni magazeti, iwe ni TV, iwe ni redio, tengenezeni mikataba ya wafanyakazi wenu. Wanapokuwa na mikataba mizuri wanapata hata moyo wa kufanya. Kama hawana mikataba mizuri, maana yake hawawezi kuwa na furaha kwenye kazi yao, na mwisho wa siku hamjajua mnawatengenezea ugomvi, kwa sababu wakienda kwenye sehemu akaongea mtu wa kuongea, kama hakuna mazingira yoyote yale aliyoyatengeneza yule mtu, na yeye mwenyewe hana hata ule moyo, kwa sababu wakati mwingine hata nauli anajitegemea mwenyewe. Yaani mimi nachomoka pale naenda kutafuta habari, natafuta, natumia nauli yangu na nini, afu wewe mwenyewe mwenye habari mwenyewe, mwenye chombo mwenyewe hata uone thamani yake. Kwa niombe pia tutumie fursa hiyo. Lakini la tatu, kwenu nyinyi ambao ni chama, watu watawachangia. Watatoa milioni 7, watatoa milioni 2, watatoa milioni ngapi? Mwisho wa siku mfuko wa SACCO utafanya nini? Utatuna. Nilikuwa natania ndugu zangu wa bodaboda, waliendaenda mahala wakaenda wakapata hela. Uongozi si mwenyekiti na katibu kale kabodi kale. Wakacheza cheza, mwisho wa siku ile hela wamepiga, alafu bodaboda wamebaki hawana chochote kile. Sitegemei kwenu nyinyi. Sababu nyinyi si tu kwamba mnauza magazeti, bali pia mnasoma taarifa jinsi ambavyo rais wetu anaendelea kutumbua watu wengine. Kwa hiyo na nyinyi kupitia SACCOS hii, kwa bahati mbaya tayari mkishaisajili rasmi mmeingia mikononi mwangu. Sababu kwenye mikono yangu maana yake wako watu wa ushirika, wako watu wa SACCOS, watakuja watawakagueni. Wakiona mambo yanaenda ndivyo sivyo, mwenyekiti unalo. Rais wangu pia ananifurahisha kweli, anakutumbua huko anakuchekea. Na leo nilikuwa namwambia huko mtaani nikipita watu wanajiuliza hivi huo unacheka? Kwa sababu unaonekana kama unacheka lakini kwa ukweli haoni kama una. Maana yake hata kama rais yuko hivyo, hata sisi ambao tulikuwa hatujui tunalazimika kujifunza kuwa kama yeye alivyo. Kwa hiyo kwenye swala la nidhamu, lazima mwe na nidhamu ya namna ambavyo pesa zenu mnazitunza.
Ukiweka makubaliano na ukachukua pesa kwa ajili ya kufanya mradi wako, hakikisha ule mradi unausimamia vizuri. Lakini la pili yake katika hilo, fanya kile kitu ambacho kweli Mungu amekupa kibali cha kufanya. Usifanye kitu kwa sababu kuna fulani amefanya. Biashara nyingi zinakufa kwa sababu tunaiga. Yaani unachukua wazo la mtu unataka kulifanya kuwa la. Mimi naamini kila mtu amepewa jambo lake moja muhimu, na hilo jambo ukilipata lazima ulifanyie kazi. La tatu katika hilo, usiogope kufanya jambo la kwako eti kwa sababu ni jipya, hujawahi kuona mtu mwingine amelifanya. Hapana, amini ya kwamba wewe ndio wa kwanza na watu wengine watafanya nini? Watafuata. Mimi nawaambia siku zote, miaka ya nyuma umeme wetu ulikuwa ni wa kupitia maji. Sikia bwawa lijajaa, bwawa lijajaa, bwawa lijajaa. Sikia bwawa lijajaa, maana yake kuna mgao. Yaani huna sababu ya kujiuliza, maana yake ukisikia tu bwawa huko lijajaa, ujue upande wa pili kuna nini? Kuna mgao. Lakini Mungu kaweka mawazo ndani ya watu, akaibuka mtu mmoja, hakusoma kwenye kitabu, yeye ndio wa kwanza, akatutengenezea umeme wa jua. Leo hii mpaka hapa Dar es Salaam tuna sola, taa zinawaka kwa kutumia nini? Jua. Lakini akaibuka mtu mwingine akaja na mfumo wa makaa ya mawe. Ndio maana leo hii ganga lilichuchuma tunapiga mahesabu ya kutengeneza nini? Umeme. Akaibuka mtu mmoja akaja na habari ya gesi. Kwa nini wewe sio wa kwanza kuanza na jambo ambalo watu wengine wataiga? Leo hii kuna watu wanasoma vyuo vikuu mfumo wa gesi sijui, lakini alikuwa ni mtu huyu na yule mtu alijiamini. Kwa naombeni sana ndugu zangu, msijidharau. Wazo lako jipya lipalilie, lisimamie, lipiganie, na mwisho wa siku utafika kwenye mafanikio makubwa na utakuja kuwa bilionea wetu wa taifa letu. Lakini tukibaki kwa kutegemea kwamba bana yule anauza kitu fulani na mimi ngoja nifungue pale, Jambo jingine uliangalie, ukitaka kufanya biashara lazima ufanye utafiti. Mimi nasema tu haya ili usije ukachukua pesa ukaingia mahala alafu ukapata nini? Ukapata shida. Hapana. Lazima ufanye utafiti. Na utafiti wa kwanza unaotakiwa kuufanya ni soko lako kuwepo. Jambo hili linahitajika? Hilo ndo la kwanza. Nikianzisha biashara hii inahitajika? La pili, nina uwezo wa kushindana? Kwa sababu lazima ujue ya kwamba kwenye biashara kuna mashindano. Hapa tuna maji. Haya maji maana yake huyu alijipima akajua kuna maji mengine, lakini yeye akasema mimi naanzisha kampuni yangu ya maji na nitashindana na huyu na huyu na huyu na nitawini soko. Kwa jambo la pili, baada ya kufanya utafiti wa soko, lazima uone unayo nguvu ya mashindano kwenye hiyo biashara. Ukiona huwezi kushindana wenzako waliokutangulia na nguvu kubwa, usianze kwa kuchukua mtaji kwenye sakosi yetu ukaenda kujaribu biashara ambayo ina ushindani mkubwa. Sababu kesho utatulalamikia, unajua yule ana mtaji mkubwa, mimi mtaji wangu mdogo, ndio maana nimefanya nini? Ndio maana Mwalimu Nyerere namkumbuka kwenye hotuba yake moja alikuwa anamwambia, inawezekanaje nchi maskini mnaziweka sawa na nchi tajiri kwenye mashindano ya kibiashara? Eti nchi tajiri inapewa fursa ile ile. Yaani kakaangu Shigongo, unaenda China kwenda kununua yale mabasi ya kiwanda kule kwa China, alafu ukija kuyafikisha hapa bandarini unapakua kwa ajili ya kuanza kupanga nauli. Aliyekuwa anatengeneza kiwanda aliyekuuzia China naye kaleta ya kwake hapa, atakushinda tu, atakuja na bei tofauti, na kwa sababu yeye ndio mwenye kiwanda atatengeneza mazingira ya design ya kwake ili ionekane ni tofauti na gari lako, wakati kumbe ametoa kiwanda kimoja ili wateja wakimbilie wapi? Kimbilie kwake. Kwa la pili hilo naombeni sana, ukitaka kuanza biashara, pamoja na kuifanyia utafiti kuwe na soko, angalia kama unazo nguvu za kushindana. Jambo la tatu, pesa utakayoikopa hapa usiidumbukize kwenye biashara alafu hiyo hiyo uitegemee ilipe kodi ya nyumba, ilipe umeme, ilipe maji. Hapana, ruhusu mtaji wako ukue. Sasa unaweza kujikuta unafikiri kwa siku umeuza pesa nyingi, kumbe faida uliyoipata ni kidogo, tofauti na matumizi yako. Mimi nasema hivi kwa sababu na uzoefu. Mama yangu alikopa Finca ili nisome certificate tena Nyegezi. Finca ile tulikuwa tunatakiwa kwa wiki turudishe, kila wiki lazima mtoe, na kwa masharti ya ule mkopo lazima unapopeleka kila wiki uchangie na akiba, lazima kuwe na akaunti ka Finca. Lakini pesa ile ile tulitegemea iendeshe familia yetu, na pesa ile ile tulitegemea ndio mimi nisome. Mtaji ulikupotea, wakaja kuchukua makochi nyumbani. Kwa hiyo tutatumia sheria zetu hizi hizi Zilizounda SACCOS kuja kuchukua vifaa kwako. Sasa kama muuza magazeti una meza tutaibeba, kama ulinunua baskeli huko tutachukua, kama ulinunua pikipiki nyingine kama mradi kingine tutachukua. Kwa hiyo jambo la tatu, hakikisha biashara utakayoanza kuifanya usichanganye na mahitaji yako mengine ya kifamilia, iache kwanza ikue. Kwa kufanya hivyo utaruhusu kupima mafanikio yako katika biashara. Jamani, mimi nimepita hapa, nimetekwa tu. Hizi porojo zingine zote nimesema sema ili msio kasema mkuu wa mkoa anatudharau. Hapana. Nimebebwa bebwa na ndugu yangu hapa, nimekuja. Lakini mimi nawatakieni kila laheri, tutaendelea kuwatia moyo na mfahamu katika mkoa wangu. Ndio maana sasa hivi natengeneza kamati. Nafikiri kaka yangu Shigongo utakuwepo kwenye kamati. Natengeneza kamati itakayonisaidia kuja na mkakati utakaoweza kusaidia juu ya pesa zitakazogawanywa katika kila mtaa. Mimi na mitaa mingi sana kwenye mkoa wangu, lakini jumla ya pesa kusaidia watu wa private sector na watu waliobobea kwenye vyuo vikuu huko na vijana wengine ambao ni wa kawaida kabisa pamoja na wenye viti wangu wa mitaa. Ila sisi tuje na mkakati wetu namna gani zile pesa milioni 50 ambazo rais wetu amesema na amesema na akisema natenda, na nimeona ziko kwenye bajeti ya mwaka huu 2016/17, zikianza kutoka basi zitoke ziende zikalete yale matarajio ambayo wananchi wanayo na kile ambacho rais wetu alitamani kifanyike. Bila kufanya hivyo tutagawana gawana tu hapo. Shangaa rafiki zimeenda kule, ukuta katibu tarafa naye kakata kule, mtendaji wa kata naye amepiga, imekadiriwa milioni 50 na kuja kufika huko milioni 1,300,000. Alafu kanaundwa ka kikundi ambapo hata hakajawahi kuwepo. Naambia wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa fulani, utakuwa fulani. Alafu wanatengeneza kikundi, wanasajili huko, wanaenda kuchukua zile hela zilizobaki. Ukitembea kama mkoa kama kusomea, kwa kweli mkoa wetu ulitupa zile fedha, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Zimeleta mabadiliko makubwa. Wananchi wana amani, wana furaha naye. Akipita huku ni yeye tu. Mheshimiwa, hapa tulipo tuna vikundi 20, lakini kwa sababu sera yetu hapa ni kazi tu, vikundi vyote 17 viko huko vinapambana na kazi, tunavyo vitatu hapa. Unapigwa changamoto hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawatakia kila la heri. Shuki. Kama vile mbinguni kwamba mvua inaponyesha ndio hela zinanyesha hivyo, hapana. Mvua inanyesha ili kuja kutifua udongo, wewe utumie akili yako kupanda mbegu ili kesho ufanye nini? Uvune. Na Mungu wangu awabariki sana.
Mimi ni Eric Evaristi, tuko pale Global Publishers. Sisi kama Global tumeona tutoe kiasi cha milioni 7 kwa ajili ya kuwawezesha wenzetu hao wa SACCOS. Kwa hiyo mkurugenzi wetu Eric Shigongo aliona kwamba ni jambo jema akiwa kama msimamizi, kama mlezi, kama mmoja wa wenye viti wa hii SACCOS. Kwa hiyo ameona atoe shilingi milioni 7 ili kuwezesha hii SACCOS iweze kufanya vizuri katika mchakato wao watakapokuwa wanafanya biashara zao, watakapokuwa wanaendelea kutafuta mitaji mbalimbali ya kila mmoja wao. Watakapofanya biashara zao, naamini itakuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo kama mkurugenzi aliona ni jambo jema kuwawezesha na kuwapa kiasi hicho cha fedha.
Yetu iko wazi jana, leo na kesho. Hongereni sana, na ofisi yetu imetoa 50,000 kujazia mfuko wenu wa SACCOS. Hongereni sana. Kabidhi nani?